Ulizaa mtoto wako mmoja ukawaza kwamba huyu ndiye atakayetawala mali zangu, kufumba na kufumbua, akafa ama akawa kichaa. Unaweza ukauza kila kitu kumrescue mtu mmoja. Moyo uliovunjika ni kitu cha ajabu sana. Sasa natamani sana kusema na ninyi kwamba niwatangazie kwamba inawezekana kabisa yakakukuta na yakaisha na ukabaki ukiwa salama. Haleluya! Yaani hili ndio linasababisha niamue kuambia, kwa sababu nimejua kanisa limekuwa, watu tumekuwa wengi, mali zinakuja kila siku na kuondoka. Sasa tusije tukawa tuna watu ambao mmechoka na mmekata tamaa, mkidhani hatuko na Mungu. God is still there. Mungu yuko pale pale. Nimepita mapito mengi katika maisha yangu kuanzia mwaka 93 mpaka mnavyoniona. Nimeexperience vitu vingi ambavyo natamani sehemu ni share na ninyi, alafu niwaonyeshe Mungu alivyo wa ajabu. Na hapo mkitoka hapa mwende mbadilike, yani msiwaze tena, msiogopeshwe na binadamu. Nimepitia wakati ambao Mungu alinijalia nikawa na fedha. Nimezaliwa katika familia ya KKKT, mnafahamu Roma hii Lutheran. Tumeenda sana kanisani, tumefanya hivi, nikaja nikakutana wa Sabato, niliambia juzi, nikaabudu nao. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu nampenda Mungu kiwango fulani, na kila kitu kilikuwa sawa. Kila dili niliyofanya ilitiki, kila eneo nilioenda lilikuwa sawa. Kwa hiyo kulala pazuri, kupata wanawake, kunywa pombe, it was my life and it was enjoyment. Sikuwahi kuwaza kwamba nachokifanya kina shida. Any goal, any plan I planned, it went on. Nikisema nafanya biashara hii leo, nikisema nafanya hiki leo, it worked. Kama wewe ulivyo leo, yani nakwambia hivi, kila nilichokuwa nikikigusa nilikuwa naamini, na nikipata hela, kwa mfano nimepanga biashara na fulani ya kufanya biashara 500,000 zinakubalika, nachukua sadaka yangu 100,000 nitapeleka kanisani, kwamba Mungu amesaidia, nimefanikisha nachokifanyaje kifanya. Na wakati mwingine nilikuwa sitafuti Mungu sana, na andaa plani, nikiweka mipango, nikiweka mikakati, napiga magoti, namwomba Mungu, naamini Mungu atafanikisha njia. Hapa ndipo mnaposikia wanasema hata wezi wanamuomba Mungu. Na mimi sikuwahi kuomba shetani. It doesn't matter matendo yangu yalikuwa ni mabaya, ila sikuwahi kwenda kwa shetani nikamwambia shetani na kutafuta. Ni kweli utendaji wangu haufanani na Mungu, lakini mentality ilikuwa inajua inamtafuta Mungu. Sijui kama mnaelewa. Ni kama wengine wengi tulivyo. Unajua, tufike sehemu tuambie watu ukweli kwamba sikuwahi kufanya kitu sijapata time. Kumbuka nimekulia kwenye familia zinazoabudu, zinazoenda kanisani. So I have an element of knowing God. Najua kwamba nitakwenda kwa Mungu, nitafanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa nikiishi yale maisha sana. Na sometime niliamini, nimesafiri mataifa mengi sana. Sikuwa nawaza kwamba kuna siku nitakuja kukosa hela. Sikuwa nawaza. Kwanza mimi nilikuwa nasikia mtu kufilisika, nilikuwa naona kitu cha ni waongo. Nawezaje nikapanga mipango na yule dada tuuze gari alafu isiuzike? Nawezaje kumpigia mteja wangu aje anunue vocha yangu alafu isinunuliwe? Kwa sababu kwanza niko fame na vinawezekana. Nilikuwa nikifanya vitu mbalimbali na vinakubali kwenda. Juzi nilikuwa nimeposti nani ya Isa ya Dar es Salaam. Mimi nimefanya UTT. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo, nilifanya nikijua kila kitu kitakaa sawa. Lakini saa na siku usio dhani. Nilikuwa nimelala nyumbani nikapigiwa simu. Tena nimepiga simu na mdada tu mmoja akaniambia, kaka, kuna kazi natakiwa tukaifanye. Nikasema sawa, ni kawaida na kazi nafanyaga. Nikanyanyuka nikawasha gari nikaenda kumfikia alipo, tukakuta wazee, tukafanya mipango, tukakubaliana kwamba hii kazi ifanyike kesho asubuhi. Sawa sawa. Tukasha mashine zetu, makompyuta, tukaenda. Kufika pale tunaingia strong room, mitutu inawekwa pale. Nilikuwa mwanzo wa collapse. Kesho yake tukafanya sasa tuna watu wako nyuma, ikatoka issue yakaisha, tukatoa pesa, mtu akatoa kama milioni 10, kila mmoja anatoa milioni 10, si issue imeisha, unaweza ukaendelea.
Unaweza kaendelea, haina shida. Hatukuwa na tatizo. Kuanzia hapo biashara zikageuka. Nilikuwa na magari yale yameandikwa Jireti Mwanza, dungu zile. Haipandi abiria hata moja, inatoka Igoma inakuja mpaka Nyegezi. Yaani gari unapeleka gari sheri, sijui unaelewa eh? Unapeleka gari sheri, inatoka gari sheri, inakuja haijawekewa chochote, hamna abiria aliyepanda. Si kwamba kuna aliyekuroga, hamna mchawi hapo. Exchange of life has come, a crisis. Mungu ana measure, anaanza kupima, unastahili kusafiri. Biashara inakwenda, kumbuka gari zinakunywa mafuta sheri, unatakiwa ulipe baadaye, ni bili tu inalipwa. He? Sasa inakuwaje? Uza gari ya kwanza, uza gari ya pili. Ulipokuwa unadaiwa 500,000 unasema tunakupeleka polisi kwa sababu vitu haviendi. Utauza gari ya tatu. Kila kitu kikashuka chote pyu. Sakili kanaambia cha kufanya hapa sina kingine, niende kwa mchungaji nione kama kuna tumaini tena. Mchungaji akaomba sana, ila hakuna kilichobadilika, mambo ni yale yale yale. Unajiuliza kuna kitu gani tena? Kama ni dhambi nimeacha. Nakumbuka niwahi kuacha dhambi miezi 6. Sikuwahi kuacha na msichana. Natafuta Mungu anirudishe. Haleluya. Unajua ninyi mnaongea tu. Unajua wakati mwingine nikiwa nawafundisha muelewe, nawaambia kitu ambacho kitawasaidia. Na 90% wanapitia hapo. Nikaenda kuomba mbele za Mungu kwamba kwa mimi najua namtafuta Mungu, sina namna, pengine uhuni na nini ndio vinazuia Mungu asiruhusu. Hakuna majibu, yani hakuna sababu inayo, yani kwamba Mungu anatizama. Kumbe sio tatizo Mungu, tatizo sio mimi, tatizo ni kipindi nilichoingia, kina majira yake na masaa yake na kuondoka. Kwa kila nilichokifanya kilistaka. Kamfuata rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Henry, nikamwambia Henry, nachokiona mimi sasa hivi nihame Tanzania, siwezi tena, hii aibu nitaiweka wapi? Kabla sijahama nikakamatwa jela. Nikawekwa pale wapi pale Butimba. Nikakaa Butimba miezi 8. Sinaga mtu akuniletea chakula, kumbuka mimi nikachokora, sina mtu anayeweza kunijali. Kakiziba family wote wakanikataa, wakasema yule mwizi hana maana. Kweli yani. Kweli nikakataliwa, hakuna aliyeniletea chakula. Nikasota mimi na jela. Nilipofika gerezani nikawa mchungaji. Si idea neno ninayo. Nikakuta nikaanza kusoma Biblia. Kwa hiyo nikachukua jukumu la kusoma Biblia nikiamini nasoma kitu cha Mungu kitaniokoa. Na nikaachiwa. Nakumbuka hakimu aliyeniachia alikuwa anaitwa Mwakabete. Lakini hayo yote napita ni crisis time. Nina marafiki wakaondoka wote. Yaani wale vigogo, tena alikuwepo rafiki yangu ambaye ni kipenzi kabisa 2012, Mzee Baro alikuwa ni RPC Mwanza, akapigwa risasi naye. Sasa sina mtu wa kumwambia baba napitia hiki, yuko wapi tena? Maisha yakavurugika, kila kitu kikawa kigumu. Kila unapopiga simu sasa kudhulumiwa huko, yani mimi nimedhulumiwa, hakuna mtu aliyedhulumiwa kama mimi hapa. Yani ninyi hajawahi kudhulumiwa. Kwa sababu mimi hakuna mtu hapa amedhulumiwa milioni 500, bilioni 2. Nani aliyewahi kudhulumiwa hapa? Mashine zangu zimefia kwa mtu. Yeah. Nina watu hapa Dar es Salaam niwapa pesa kuanzia milioni 100 na wamechukua. Na wengine wamewaona kanisani wamekuja kuomba msamaha. Nilikuwa na mapikipiki, mtu anachukua pikipiki anauza na kadi anauza, ukikutana naye akwambia nishaiuza. Umwambie kitu. Sisi tunamfanyaje? Time ikaja mbele yangu nikajiuliza, what this? Nini maana yake? Itaisha? Kwa hiyo swali likabaki, itaisha lini? Crisis imesafiri na mimi muda, sio mchezo. Usijaribu kusafiri na crisis. Imesafiri miaka 7. Mwisho wa crisis imeanza kuondoka kwangu 2019 tarehe 4 mwezi wa 5. Ananiambia nitastopisha haya kwako iwapo utanisikiliza. Na kile kikaratasi mnaonaga nawasomea kanisani, anasema umekataa kufundisha watu wangu, nitaondoa ulinzi niliokuwekea, ila kama utawafundisha utakula mema ya nchi. Tarehe 4 nilikuwa tunafunga ndoa ya Samu, ndo crisis inaondoka kwangu. Tangu hapo mnavyoniona sijawahi kupita crisis. Kwa nini nimekuja kuwafundisha hiki?
Kila binadamu unayemuona mbele yako ka kipindi ka crisis kapo. Kuna wengine wamewekewa karefu na kuna wengine wamewekewa kafupi. Sasa wako wanaopita ka kipindi kafupi ka mapito, ila kanachoma kweli, na kuna wanaopita ka kipindi karefu ila sio kaumizaji kama kafupi. Kuna mzee mmoja Tanzania, natamani nimtaje tu, na kama atasikia clip hii ajue kwamba sijamtaja kwa sababu ya chochote, nimemtaja kwa ajili ya kufundishia. Tuna mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Rugemalira. Alikamatwa kwenye zile pesa za escrow na EPA na nini na ya Tegeta escrow I think, na kina Abiatheri wakati wa Mzee Magufuli kipindi kile wakawaweka ndani. Amekaa gerezani sio kipindi kirefu, ni kifupi. Kama ni kikubwa ni miaka miwili au mwaka mmoja na kitu, si ndio hivyo? Ila ngoja nikwambie, yani ule mwaka mmoja aliokaa gerezani ni wa moto kuliko mtu ambaye alizaliwa maskini hajawahi kushika hela. Ni kweli hajawahi kushika hela, amekaa kwenye crisis ya kukosa hela miaka 10 kuliko tajiri. Yani kama leo mchukue ngoja niwakumbushe mwingine ambaye mnamfahamu sana. Mo Dewji, huyu Dewji aliwahi tekwa kwa masaa, sio siku tatu. Ilikuwa siku tatu zilifika? Sijui kama zilifika. Yaani ule muda wa kutekwa tu wa masaa 5 ni mgumu mno kuliko wewe ambaye umefilisika miaka 4 iliyopita. Kama angekuwa hana uwezo kuseti vizuri time fame yake, stock market, stock exchange na dollars and whatever, unaweza ukapotea kwa masaa mangapi? Kuna watu wamepewa vipindi vifupi vya mateso lakini vinasababisha hasara kubwa mno, na kuna wengine wamepewa vipindi virefu vya mateso, hasara inatoka kidogo. Sijui kama mnanielewa. Sasa kwenye life niliyopita nimejikuta nalazimika kufundisha watu kwamba crisis is normal. Hilo ndo la kwanza katika maisha yako, elewa kwamba kukutana na kipindi cha mapito ni kawaida. Na wakati napita kipindi kile ndo nimejifunza kitu cha ajabu sana kwamba kuna mawazo ya mwanadamu mazuri tu hayatokani na Mungu kabisa. Sijui unaelewa? Na mnaweza mkayaabudu mawazo yake mkijua mnaabudu mawazo ya nani? Nataka nikwambie kuna makanisa, kuna biashara, kuna ndoa, Si kusudi la Mungu ziwepo, ila ni mawazo mazuri ya wana. Kwa mfano, wewe hujawahi kuwaza kumwoa huyo binti ambaye ni mke wako, mama yako ndalimpenda, ni wazo zuri mwanaye uwe na nini, ila Mungu hajapanga. Swali, ni wazo la nani hilo? Lakini ni baya zuri zuri sana. Na wewe unaweza ukakaa na yule mtu ambaye Mungu alikuwa, yani yule mama aliyekuchagulia, mkaishi raha mstarehe, hamgombani mpaka uzeeni. Ila kweli sio wazo la nani? Ni matamanio ya mama uwe yule mtu. Wako watu na wako wachungaji tunaozungumza leo, hawajawahi sikia sauti ya Mungu, hawajawahi msikia Mungu anaongeaje, hawajawahi kukaa sehemu wakaongea na Mungu akawajibu ndio nimekutuma. Ila matamanio ya baba yao wa kiroho, mchungaji wao, anataka huyu mtu awe mchungaji badala yangu. Ni wazo zuri, ila sio la nani? Sijui kama mnanielewa. Hili jambo nimeligundua wakati napita kwenye crisis. Kitu gani kilinifanya niligundue? Ni baada ya kuchukua mipango yangu yote mizuri ambayo haikuwa ya wizi, ambayo haikuwa ya ubaya, haikupita kwa uganga, lakini mwisho wa siku Mungu akaniambia sikukutuma hilo mimi. Hapo ndo nilipokuja kuandika nikasema, Ni kweli kabisa yako mawazo mazuri yatokanayo na akili ya binadamu, lakini sio God's idea. There is a man's idea and it is a good idea, but it's not God's what? Idea. Na ndo sababu kwenye man's idea we plan, after plan we go to play God to direct that what? Plan. Iko hivi. Kwenye mawazo ya mwanadamu utajikuta unapanga mipango, ukimaliza kupanga mipango unaenda kumuomba Mungu. Ukienda kuomba Mungu aendeshe mipango uliyofanyaje? Mlioko hapa wengi ni hivyo. Yaani ni hivi, wewe ulikaa nyumbani ukawaza kujenga nyumba, ulivyomaliza kuwaza kujenga nyumba ndipo ukamfuata Mungu ukamwambia, Baba, nataka kujenga nyumba, nisaidie nijenge. Ukamujoini Mungu kwenye mipango yako. Ili jambo nililiishi